Passport au hati ya kusafiria ni moja ya kitu ambacho inabidi kuzingatiwa katika kuomba Green Card Lottery. Nitazungumzia historia kidogo kabla ya hili sharti kuanzishwa, na je, katika Green Card Lottery zijazo, je, sharti hili litaendelea kuwepo au litaondolewa? Kabla ya mwaka 2018 2019 kulikuwa na maombi ya watu bila kuwa na sharti la passport. Ninapozungumzia passport inamaanisha hati ya kusafiria, kwamba ilikuwa muombaji anaomba bila kuwa na passport, unakuwa na picha tu. Ukishinda ili kujaza visa form, hapo ndipo ambapo ulitakiwa uwe na passport. Lakini sasa kuanzia mwaka 2018 19 pale wakaanzisha sharti jipya, ambapo kwa wenyewe walisema kwamba ni sababu kubwa za kisecurity, kuhakikisha kwamba labda watu wasiweze kuwa wana apply mara nyingi na vitu kadha wa kadha. Kwa wakaanzisha kitu au sharti jipya ambalo tunasema ni passport requirement katika kuomba Green Card Lottery. Kabla sharti la kuanzishwa, applicants walikuwa ni milioni 18 mpaka milioni 20 kwa mwaka. Baada ya passport requirement kuanzishwa, applicants walipungua mpaka kufika watu milioni 8, milioni 6 mpaka milioni 8. Kwa sharti la passport limeathiri watu wengi kuweza kuomba, kwa sababu za kutaba kuna mtu geba hana passport, au mwanamke ana passport mwanaume hana, mke na mume mmoja anayo mwingine hana, au unakuta kwamba ni mtu bado yuko college, ni mwanafunzi hana, hawezi kuomba. Kwa hiyo ilipunguza idadi ya watu wengi. Sasa basi, mwaka huu kuna mtu alifungua kesi, watu wawili walifungua kesi dhidi ya serikali ya Marekani kwamba ile sharti haliko fair, kwa sababu kwamba moja inasababisha kosti za watu kuingia, lakini hawana uhakika kama watapewa visa kwa sababu ile ni lottery. Lakini mbili, kuna nchi nyingi zina masharti mengi sana kupata passport. Tuchukue kwa mfano kama Afghanistan. Je, utakwenda kwa Taliban, serikali yao sasa hivi, waambie bwana, mimi naomba mnipe passport kwa sababu nataka ni apply green card lottery? Kwa utajikuta hapa tunaondoa watu wengi ambao wana sifa za kuapply kwa sababu tu sharti la passport. Kwa hiyo walipoenda mahakamani wakaweza kushinda ile kesi. Mahakama imetoa amri kwamba ile passport iweze kuondolewa katika uombaji wa Green Card Lottery. Kwa tunaamini kwamba application itakayofanyika mwezi wa 10 mwaka huu itakuwa haina sharti la passport kama kipindi cha nyuma, kama kipindi cha miaka 2018 ambapo kipindi hicho na kurudi nyuma kulikuwa hakuna sharti la passport. Lakini tuchukulie kwamba kama sharti la passport bado linaendelea kuwepo, tunajua kupata passport ile kubwa ni gharama, lakini vile vile inachukua muda na inachukua nyaraka nyingi kuwa nazo kuweza kupata ile pale. Kwa kama kuna tatizo namna ile pale, omba tunasema ni ile hati ya dharura kusafiria, temporary passport au wanaita ni emergency passport, ambayo gharama yake ni shilingi 10,000 mpaka shilingi 20,000 hela za Kitanzania, ambapo ni kama dola 8 mpaka dola 12 katika hali ya kawaida tu, kutegemeana na unatumia exchange rate ipi katika kipindi cha kuomba. Kwa hiyo hata kusafiria ya dharura unatumia kwenda kuomba, haina tatizo. Kumbuka lazima uwe na passport ambayo haija expire siku ya kwenda kuomba Green Card Lottery. Kuna option tatu kama mtu hauna passport, kama ikiwepo hiyo sharti. Masharti hayo matatu wewe hauna, kwa hiyo usichague masharti. Sharti la kwanza ni uwe mtu anasema ni stateless, mtu ambaye hana nchi imemclaim kama ni nchi yake ya kuzaliwa, ambao ni watu wachache sana duniani wana zile sifa. Sharti la pili ni kwamba huyo mtu awe ni kwamba anatokea katika communist country na awe hawezi kupata visa, kupata passport kutokea katika ile nchi ambayo nchi ambazo ni communist country, nchi yako haipo. Na sharti la tatu, huyo mtu awe na barua ya kupewa exemption toka kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Secretary of Department of State na Secretary of Homeland Security wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kimarekani, ambayo wewe hauna. Kwa kama hauna hivyo vigezo viwili, maana yake hivyo vigezo vitatu, maana yake ni kwamba lazima una passport, iwe ni temporary au ni passport ile ambayo ya miaka, passport kubwa ya miaka 10. Lakini tunaamini kwamba passport haitokuwepo kama sharti. Lakini tu kwa faida yako ni vizuri uwe na passport, iwe ni kwa niaba ya Green Card Lottery, iwe ni kwa niaba ya kutafuta kazi, iwe ni kwa niaba ya kutafuta scholarship, au kama unaumwa tu, hata kupelekwa nchi zingine, unaweza umezidiwa tu, umeanguka ghafla, hauna passport, Kusave maisha yako kupelekwa kwa India au nchi nyingineyo katika mazingira namna ile pale. Kwamba sharti la passport tunaamini kwamba katika DV 2024 ambapo application yake ni mwezi huu wa 10, sharti ile pale litakuwa halipo. Tutarudi kama kipindi cha zamani ambapo mtu ataweza kuomba bila passport. Ila ukiomba bila passport ukishinda lazima uwe na passport, kwa sababu hawezi kupiga visa kwenye mkono wako, lazima visa ipigwe kwenye passport, na hiyo passport kwenye visa maana hata mtoto wa siku moja lazima awe na passport ili aweze kuongewa na visa kuja Marekani.